Kujichukulia maamuzi kwa ajili ya makubwa. Ile makubwa, unajua makubwa, kila mtu anaweza kuelewa mfaso yake. Mimi naamua nitafute pesa. Wala ile wanaweza kutupatia ile fursa wote tuchukue maamuzi ya kutafuta pesa kwa mfano. Lakini kama tunasema hii pesa tunazichukulia maamuzi kwa ajili ya makubwa, nafikiri kila mmoja na kiwango chake kila anaweza kuita makubwa, si ndio? Sasa zingine ndugu hapa, huyu ndugu anaweza kusema mimi nikipata 500,000 ni makubwa tayari, ataweza kujichukulia maamuzi ya kutafuta 500,000, na akipata 500,000 anapata makubwa, si ndio? Lakini mwingine akipata 20 tu inamtosha. Anaweza kuchagua maamuzi ya kutafuta kupata 20, ndio lengo lake, na 20 kwake yeye ni makubwa. Mungu atusaidie sana kujichukulia maamuzi juu ya makubwa. Makubwa iko mkifaransa wanasema facultatif. Donc vile wewe unaelewa makubwa yako sio makubwa kwangu, lakini kwa kila mtu ni makubwa tu. Tunaweza kuchukua maamuzi ya kufanya biashara. Mimi nikipata tu miogo inanitosha, ni makubwa kwangu, nafanya biashara ya miogo. Lakini wewe unaweza kuchukua maamuzi ya kufanya biashara ya mitumba, na ukipata tu kalo mmoja wa mitumba inakutosha, ni makubwa kwako, sawa? Kujichukulia maamuzi. Leo Mungu atatusaidia, tutabeba maamuzi juu ya makubwa. Lakini ile makubwa na kuomba, pandisha kidogo kiwango cha kuelewa. Haleluya. Siku moja tulikutana, tulikuwa familia, mimi na watoto wangu. Wakati unajua jangwa, wakati ya jangwa, sawa? Wakati ya shida, familia, baba alikuwa anaumwa. Unajua kama baba anaumwa ni shida. Baba yuko kitandani miezi mitatu, baba yuko kitandani. Mimi sioni, nimeshauza vitenge vyangu vyote, hamna tena, magumu sana. Saa zingine nikienda kanisani fulani, unahubiri, wanakupatia hela kidogo, ile hela unaangalia ukibeba daradara itaisha, bora niende kwa miguu. Mungu apewe sifa sana. Ile wakati sasa nikaamua kufanya maombi na watoto wangu. Tunaingia kwenye maombi mengi tu. Kwa ile maombi nikaambia watoto kwamba hii maombi mpandishe sana kiwango. Sasa ndio nataka kuambia asubuhi leo, pandisha kiwango ya uelewa wako ili leo ubebe maamuzi ya kupata makubwa, kuona makubwa, sawa? Nikaambia watoto tutaingia kwenye hii maombi. Hii maombi usiombe vitu vidogo vidogo, omba vitu vikubwa. Juu ile wakati mimi nilikuwa na kitenge hiki kimoja, alafu ile kiatu nilikuwa navaa, fundi viatu amesha kukifanyia sana, kwa fundi viatu akachoka. Naona? Lakini ile siku ilikuwa siku ya maombi, mimi nasema tutapandisha viwango, tutaomba makubwa. Ndio makubwa napenda tutaomba asubuhi ya leo hapa. Naambia watoto usiombe vitu vidogo, tuombe makubwa. Nakumbuka ile siku kulikuwa kijana wangu, yeye alienda kwenye freezer. Unajua vijana wanakula eh? Anaona kula kwetu kulikuwa mbaya. Unakula huko, unakula ugali kidogo, shida. Yeye alienda kwenye freezer, anaanza kuomba Mungu, nataka hii freezer ijae nyama, kuku na kila kitu. Sawa? Ilikuwa makubwa kwa yeye aone ile freezer kujaa. Alafu mimi unajua ile wakati nilikuwa naona hii mafilamu ya Karashika. Mimi nikapandisha kiwango changu cha maisha, cha maono. Mimi nikafikiria kwamba inabidi nikakae nyumba nzuri, niwe na gari nzuri. Ila wakati natafuta gari, kiatu ni shida. Naona naomba vitu vikubwa kwa Mungu. Kila mtu alifanya maombi, lakini Mungu yuko mwaminifu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kubadilika. Ni Mungu anaweza tena kwa wewe leo ukibadilisha maono yako unaweza kuona makubwa. Tutasoma Danieli 11:32. Wafanyao maovu kwa hii agano. Haleluya. Hii wakati hii kitabu cha Danieli 11, mchungaji Mungu akubariki sana. Baba anatuelezea historia nzuri, tunapata kuelewa. Ilianza mwanzo Ilivyokuwa. Lakini sasa tukifika hapa kwa hii sura ya 11, ilikuwa ni wakati ya shida, wakati ya hatari, wakati ngumu. Ile wakati wafalme kama nne walikuwa wanapigania, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, lakini Israeli alikuwa pale. Unaona, kwa Yuda waliuawa sana, waliuawa sana. Njoo hii wakati kuna wanakuambia hii historia ya kwamba kwa kuwa wewe tayari umefanya hatua ya kufika hapa, kwa nini usifanye mambo makubwa? Umuulize jirani, kwa nini usifanye mambo makubwa? Umefika tayari, kwa nini usifanye mambo makubwa? Lakini unajua Mungu atusaidie sana. Hapa kuna vitu vile taweza kukwambia siku ya leo, vile mimi peke yangu sikupata ile bahati ya kuambia hivi vitu nataka kuambia wewe, lakini nikikumbuka ningekuwa na bahati ya kuweza kupata hii maneno hii nitakuelezea siku ya leo, ningeipata singelia sana maishani mwangu. Unajua, kukosa kupata hii neno ilifanya tumepitia mapito ya machozi sana, kuumiwa sana, kukosa kupata hivi vitu. Isaka alikuwa pale asema anatoka anatafakari shambani, shambani eko na medite, eko na tafakari, eko na fikiri. Kijana wangu, ukitaka kumpata ule binti, pata muda ya kutafakari, kufikiria, kutafuta Mungu. Shambani. Shambani wapi? Hapa. Juu ya ndoa yako, juu ya maisha. Unajua ndoa kwa ni maisha ya mbele. Ukiyakosea unaingia jana, unaanza yako jana tayari. Sasa asema alikuwa na tafakari. Unajua inabidi utafakari vizuri juu ya kufanya hii maamuzi ya ndoa yako, sawa? Anasema unajua wakati uko unafanya hii maamuzi ya ndoa, unajua kwamba ule mtu unamtaka mtachana naye mwili ikwe hii mwili moja, pia na akili yake itakuwa pamoja na wewe mpaka na nafsi mnaambatana kabisa, sawa? Lakini sasa ukifanya uchaguzi mbaya, unajua kwamba utaambatana naye mwili, akili na roho. Na hapo unajua kuna mandoa yengine unayafanya hata ufalme wa mbingu unapotea kabisa. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna tuvitu tudogo tupate tuzingatie hutu tuvitu tudogo wakati tuko tunafanya maamuzi yetu. Kia kwanza, kama uko Mkristo umeokoka, tafuta kijana au binti ameokoka. Sawa? Pili, kuna wengine unaweza kuwa uko muumini tu kawaida huko kwenye maanani, kuna wengine wanafanya kazi ndani ya kanisa. Kama ushakubeba ile maamuzi ya kusema mimi nitamtumikia Mungu, tafuta pia kijana binti au kijana ana ile maamuzi kama ya kwako, atamtumikia. Juu kama hamna kumtumikia atakusumbua, atakuwa na uzito fulani hivi. Mungu atusaidie sana. Tena sasa ujue ya kwamba wakati unafanya ile maamuzi, presence ya Mungu, Mungu yupo karibu na wewe. Sawa? Na njoo ile wakati nasema ukimpata sasa Mungu ako na wewe, ujue utaishi namna gani. Roho wa Mungu aendelee kukaa. Kama kuna kitu kiepesi kuondoka ni roho wa Mungu. Wakati unafanya vibaya vibaya, michezo mbaya, kuongea vibaya, vitu vya ovyo, na ule kijana au na ule binti tayari ameondoka. Mungu atusaidie sana. Epuka sana kukutana na ule binti mazingira ya nyie wawili peke yenu huko pembeni, kuna shida hatari. Unajua namna Mungu alimuumba mtu, kuna misuli humu ndani huku kwenda kuubongo huku. Ukikaa wewe na binti wa kike au wa kiume, mkifanya ile michezo ya kushikana shikana huku na huku, kuna misuli fulani itawaka kama taa. Inaanza inakuambia hatari, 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 hatari. Mnaendelea kuongea, mnashikana shikana, anakuangalia chini yako hapa. Na wewe unamwangalia huku. Sawa? Ile misuli inafanya hatari, hatari, hatari. Mwisho ya ile kama hujaamua, asema Yusufu aliamua wakati aliona ule mke wa Potifa, Tu. Tena nyanyuka ghafla, mwambie kesho, afu nenda. Utaepuka kama Yusufu. Mungu atusaidie sana. Anasema kuepuka sana, unajua kuna kwamba ile Mfransa sijui basi utanisaidia. Ile bali tunasema coup de foudre. Msema nini? Unamkuta kijana unashtuka. Unamkuta binti hata ile uende nayo uwe makini sana. Nafikiri ndio kitu kiliniangusha mimi katika hatua kabisa ya kunena lugha, kuona maonyo na kufanya kanisani. Nilimwona kijana nasema hey, naona lakini haikuwa na faida. Sawa. Kama tuko hapa leo, yule kijana ndio baba Isaac sasa. Ni neema tu. Neema ya Mungu ilifanya Mungu ananishika tena mkono, ananipa tena uzima, anarudisha vitu vyake ndani, ananiambia wewe wewe. Nasema samahani baba. Sawa. Neema tu. Katika kuamua, katika kuenda kufanya ile maamuzi ya kutupeleka kwa mambo makubwa, inabidi uwe na mipango. Unajua hata namna ya kujenga hii kanisa walifanya plan. Unaona wanachora kitu. Uwe na wewe pia na mpango fulani. Nataka nipate mke. Afu wewe kwa plan mzuri pale, inaweza kuwa vizuri sana. Na ile mpango yako unaipanga, unaifuatilia mpaka na tu vitu tudogo. Sawa eh? Lakini sasa kuna kwanza na kitu kingine, zingatia sana wakati kuna ile mpango yako, lenga kabisa ubora. Unataka kufanya, unataka kuamua kubeba binti, unataka kuamua kupata ule kijana, tunalenga ubora. Lakini kuna kitu tena, sio kama utasema leo unampata ule mwanamke. Unajua mimi shimili kwa sijamaliza hata form 6, sawa? Lakini unaona mume wangu alinitia nguvu mpaka nikafikia ile lengo. Sawa? Unaweza leo kumkuta binti hajasoma sana, wewe umtie nguvu.